Asia Idarous, mama wa mitindo, unazungumziaje Swahili Fashion Week?
Yeah. Kwa kweli mimi nimefurahi sana. You know that nimetoka all the way from US kwa ajili ya Swahili Fashion Week. I'm so happy for this platform. Unajua napenda ku promote young fashion designers na wao wamepata chance ya kupanda jukwaani. So I'm so happy for Mustafa Hassanali and the team.
Unaweza ukaizungumziaje Swahili Fashion Week ya mwaka huu na mwaka uliopita?
Kwa kweli safari hii wamejikita sana, wameendelea vizuri, mambo mazuri, designs pia naona ni tofauti na zilizopita, na especially kwa sababu na mimi niko jukwaani, kwa hivyo I'm proud of it.
Jana ulitoa fashion moja ambayo haijawahi kuonekana. Unaweza ukaizungumzia kidogo fashion yako ambayo umetoa jana katika siku ya ufunguzi?
Kwa kweli fashion yangu nimefanya zile nguo nimetengeza kwa siku 2 tu, kwa sababu nilikuwa sina muda, nimerudi tu na siku 2 tu. Nimetumia kanga na nimetumia embroidery, nimetengeza embroidery kwa ajili ya mapambo ya ile kanga kwa ajili ya Watanzania na East Africa nzima. Kwa hiyo nimefurahi sana kufanya zile nguo na zimependwa, nimeuza, nimepata orders nyingi sana, na Amerika jana wameona kwako Michuzi. Kwa hiyo wamenipigia simu, kuna some designs wanataka naenda nazo next week. I have a fashion show there.
Asante.
Mitindo Night itakuwa 27 DC, Washington DC.
Asante na hongera.
Thank you.
Tanzania, where there's so much art talent out here, but there's no platform for them to see their work. So I think Swahili Fashion Week and Mustafa Hassanali is doing a great job to bring the limelight to the young designers and to the established designers so they can showcase their work and their talent to the world. Thank you.
Ally Rhemtullah, wewe ni kama mmoja wa designer wakubwa sana Tanzania.
Yes.
Unazungumzaje Swahili Fashion Week 2010?
Swahili Fashion Week 2010, I think it's a great opportunity. Ni platform kubwa sana na nzuri sana kwa the designers wote Tanzania na kutoka nje. Wako designers wengi Tanzania hapa na kipaji kizuri, lakini hawawezi kuonyesha kazi zao kwa watu, na Swahili Fashion Week inawapa watu platform ya kuonyesha kazi zao. So I think Mustafa Hassanali and Swahili Fashion Week is doing a great job and a tremendous effort to put the whole thing on the limelight. Thank you.
How can you compare this year's Swahili Fashion Week and last year's?
I think this year there are more international designers coming, a lot from Nairobi, a lot from Kenya and Uganda, and the production, everything is so much better, the whole setting, there's a festival going on as well. So it's all going on together, art, food, African, Swahili, everything under one roof.
How can you describe the response of the local designers this year round?
I think they're doing very well. They have really learned a lot. They're taking fashion to the next level, and if they keep going on like that, I'll have to be scared.
And who is this guy? Who is this guy? This guy is also very famous.
Jove, the professional photographer.
This guy is very, very